Serikali ilielekeza kwamba watakaopewa kazi ya ujenzi maana yake kutakuwa kuwe na ushirikiano kati ya wajenzi pamoja na hao wazawa ambao wataendelea na miradi yao ya maji. Sasa kabla ya hapo, na nyinyi mshatandika le nani tunasema kifusi mshaweka kule, mshachakua kule ndani. Sasa tunachotaka kujua ni kwamba kabla ya hapo hamkuwa na mawasiliano na kuliona kwamba tatizo hilo lingeweza kujitokea, mkufanya feasibility study ya kuweza kugundua hayo mpaka mnapelekea kutia hasara. Maana sasa ni hasara hiyo, maanake bomba zishafukiwa kifusi, tukachakue tena.
No, hatuzungumzii pale, ndio maana tumesimama kuanzia pale kwenda.
Or check ZIPA project. That's why I told you why it is late. I didn't understand why we stopped this road.
Unaona?
By the way, even we stop this road, we are still continue on Mapofu Bandarini Road. On we call it the code road number 55. Yeah, we are still continue on this road. We didn't stop all the works or something like that. We are continue. We stopped this road just because of few details. What are these details? There are some existing pipes which belong to ZAWA, and just due to this reason, and we already, I think there are some small problems, but I don't know, should I tell this or something like that? But honestly, we're gonna solve it in few days. It will not take so many time. Their pipes right now in our road corridor, they will shift them and we will continue our roads. We didn't stop for long time or something like that. We will continue as soon as possible on this road as well. It is in our plan. Just we need to figure out some problems, then we will continue.
Barabara hatujaacha. Hatujaacha, sio kwamba sisi tumesimama. Baada ya kuona kuna changamoto, tukaiacha hiyo barabara, tumeenda kwenye barabara nyingine ambayo ni Mapofu kuelekea Shumba, ndio tunaendelea. Hii tulisimama kwa sababu ya kuna baadhi ya mabomba yamepita katikati ya barabara. Yaani mabomba upande wa kulia kuna bomba na upande wa kushoto kuna bomba. Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza barabara wakati mabomba yamepita kwenye barabara. So kilichofanyika ni kusubiria muda si mrefu hilo tatizo litakuwa limesolviwa, watu wazawa kuhamisha hizo pipe ambazo aidha watoe ya upande mmoja waweke upande mwingine, ama ya upande mwingine isogee zaidi ili sisi tuweze kuendelea na ujenzi wetu wa barabara. Lakini sio muda mrefu ili swala litakuwa lishapata ni ufumbuzi.
Besides.